Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyosema jana, tutakuwa na sherehe fupi. Sherehe hii haitakuwa ndefu. Tumemaliza kusali tarawih, tulifanya mwaka juzi, tumefanya mwaka jana, na mwaka huu pia tukasema tufanye kwa sababu ya maimamu na wale wametusaidia. Sisi tutafungua sherehe hii kwa Qur'an. Shurahbil aje asome Qur'an, tuanze.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن للمتقين مفازا، حدائق وأعنابا، وكواعب أترابا، وكأسا دهاقا، لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا، جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناهم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه، يقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Sisi tungetaka kuwapatia watu nafasi kuzungumza hapa, lakini kwa sababu ya wakati hatutaweza kumpatia nafasi kila mtu azungumze. Na wale ambao kwamba tutapatia nafasi, tunaomba wazungumze mazungumzo mafupi, yasiwe mazungumzo marefu, ili tumalize sisi tuondoke, iwe jambo limekamilika. Mahmud yuko karibu? Mahmud yuko karibu. Tayeb, bismillahirrahmanirrahim. Mzee Mahdi, tafadhali tusalimie kidogo. Sawa? Tayeb. Bismillahirrahmanirrahim. Tunampatia nafasi nani anaweza kutusaidia kidogo atoe kalima? Apu safari hizo shida.
Assalamu alaikum. Afwan, sikuwa najua ni mimi ndio naitwa. Tashukuru Mungu kwanza. Tazungumza kwa Kiswahili.
Tafadhali ndio Kiswahili kwa sawa.
Yes, sawa. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah, ni fadhila ya Mungu tumekutana na tunaahirisha Ramadhan vizuri sana. Mimi natoa shukrani kwa wale ambao walifanya hii mambo na wakaleta pamoja na mashehe zetu na wale ambao wametusalisha. Ni jambo mzuri sana na hatuwezi kuwalipa nyinyi. Mtu ambaye amehifadhi Qurani na anasalisha watu, hakuna mtu ambaye anaweza kumpa zawadi ama sisi tunawaombea tu Mungu awalinde, Mungu awape baraka na tunazidi inshallah. Asanteni sana.
Shukrani jazilan. Kweli alozungumza la Mahmud ni kweli, kwa sababu miaka nyuma tumepata shida kuwa na tarawehe hapa. Abdul Nasir amekuwa akienda mbio sana kutafuta mashekhe kutoka nje, lakini walillahi alhamd, nafikiri huu mwaka wa 4 tuna mahufadhi hapa Syokimau, na inshallah baadaye tutakuwa na markazi ya kuhifadhi Qur'ani na senta ya masomo ya dini, ili Syokimau iwe kama sehemu zingine watu wanapewa nafasi. Tayeb, mimi nampa nafasi huyu bwana pia aje atusalimie kidogo, kwa sababu mimi najua. Njoo Sheikh, inaweza njoo. Tafadhali, tafadhali ya Sheikh, tafadhali ya Sheikh, usirudi, tafadhali Sheikh. Ni kwa sababu bwana alikuwa anaishi mbali, lakini mwaka huu amekuja Syokimau, ameamua kuja kuswali msikiti huu, ndo nimempa nafasi kuzungumza. Tafadhali ya Sheikh.
Assalamu alaikum. I'll speak in English. It's a great pleasure that having completed Ramadan in this masjid. It's been wonderful. Our Qaris here have taken us through a lot, the entire of Quran, if not to be completed in the coming days. We thank you a lot, the Ma'mumas, for coming in plenty.
And we are happy to have reached this occasion of at least doing some tokens, small tokens. I know we cannot appreciate you as required because of the less of a human being, but we thank you all. And it's a pleasure that I've been invited back in Syokimau. Thank you.
Shukran jazila, shukran, shukran. Mimi natoa fursa ya mwisho kwa yule ambaye atakusalimia ama kuzungumza, tumpe nafasi. Nafikiri tumemaliza. Mheshimiwa, tafadhali. Haji. Tafadhali, tafadhali. Tutawaita watu wakija kutoa certificate na zawadi, nitawaita watu na mtu nikikumuita tafadhali kuja utusaidie. Tafadhali Haji. Huyu bwana Mheshimiwa Adan Haji tangu aje Syokimau amekuwa ndio kama kiongozi wetu hapa msikitini, kiongozi wetu kwa sisi Waislamu. Na jambo kama hili tumekuwa tukiswali na mzee tangu Ramadhani ya kwanza, tumesonga naye, tukamuomba pia Ramadhani hii tuwe na yeye hapa ndio awe mgeni mheshimiwa wa programu hii. Na sisi hatuna la kumlipa mzee wetu. Ameishi kama mzee wetu, kama ndugu yetu, kama kiongozi wetu. Sisi ndio tukasema fursa kama hii yeye pia tuwe na yeye leo na atubariki. Na kwa ile mazungumzo yake, tafadhali Haji. Naweza kuweka, haina shida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar. Leo ni kushukuru tu Mwenyezi Mungu ambao ametufikisha Ramadhani hii tena, na pia kuomba Mwenyezi Mungu sisi wote atupatie ajar kamili ya Ramadhani hii. Ya pili, tuna furaha sana kuwa na vijana wetu ambao wamekuwa wakari wetu, wametusomesha hapa, wametusalisha hapa, na nataka tufanye ombi kwa wazazi wao. Mimi najua wote, wengine wazazi wote wameenda, wengine moja ameenda, moja hako, na wengine wote wako, lakini tufanye dua wazazi wao, wale wazazi ambao wamelelea hawa vijana, wamefundisha Qur'an, na sasa miezi hii wamesimama mbele yetu na tumefurahi sana. Mungu awahifadhi wazazi wao wote, Mungu awahifadhi hawa pia. Sina maneno mengi sana. Inshallah biidhnillah, tuwe Waislamu, tukiwa Waislamu tuwe pamoja, tusaidiane wakati ya shida, wakati ya raha, yote tuwe pamoja. Na shukrani ya mwisho tunarudishia wale management yetu ya msikiti hii. Hii msikiti management yake ni high standard. Najua mimi ni mtu ya multiparty, mara niko hapa, mara iko, mara huko, mahali pengine, na mahali ninaenda wote, mimi naenda msikiti ile iko karibu. Management ya hii misikiti yetu alhamdulillah, shukrulillah, iko juu sana, na tusaidie tafadhali sana management, tusaidie.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wakisema msitupe chafu hapa, as small as that one, tuwasaidie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran mheshimiwa. Mheshimiwa tuwabaki. Taib. Sisi tumefika wakati wa kutoa zawadi. Tuna certificate hapa kidogo na pia tuna Qur'an. Hii ndio zawadi kubwa tungewapatia watu, ni hii Qur'an. Hii ndio zawadi kubwa. Kushinda certificate, kushinda token, kushinda kitu kingine yote. Hii ndio zawadi kubwa tungeweza kuwapatia maimamu na sisi sote. Tayeb, bismillahirrahmanirrahim. Kwanza tunamuita Sheikh Abdurrahman Sheikh Abdurrahman, tafadhali. Kuja huku Sheikh. Mashaallah. Mheshimiwa utampatia Abdurrahman.
Abdurrahman Sheikh Madero Muallim Haji Ali Muallim, that is his grandfather. Tunashukuru, tushukuru Mwenyezi Mungu, pia tunakushukuru, tunakuombea uwe na umri mrefu na kuendelea hivyo hivyo vile unavyoendelea. Asante. Hii ni token kidogo, ile muhimu sana ni asante sana.
Mashaallah.
Ilyas Mukhtar Ilyas. Okay. Ilyas hayuko tamam.
Ndio. Wapi Ilyas?
Oh, Ilyas, oh Ilyas.
Ako.
Natafuta Sheikh wewe wapi?
Haya, haya, pia nina alhamdulillah niko na nafasi ya tena kujua yeye zaidi.
Sawa sawa. Haya, okay. Mashallah, mashallah.
Ilyas Muhammad Mukhtar Ilyas Sheikh Abdullah Isaq.
Oh, mashallah, mashallah.
Nashukuru sana, endelea hivyo hivyo, Mungu atakubariki inshallah.
Mashallah, mashallah. Sheikh Ali Abdi. Ali Abdi.
Imam
Okay. طيب. Muhammad Amin, Muhammad Amin Ali Nur. Muhammad Amin.
Sheikh Muhammad Amin, hata ni Sheikh Muhammad Amin, Sheikh Ali Nur, Sheikh Abdullahi, Sheikh Yunus.
طيب. Aha. Sasa tuna Sheikh Ali hayuko. Sheikh Ali ni mgonjwa. Inshallah tutampatia zawadi yake na certificate yake na kila kitu chake. Tayeb. Haya, sawa sawa. Aha. Sisi tuna zawadi ya muadhin. Muadhin zawadi yake na certificate yake.
Mashallah, muadhin ametusaidia kwa kazi mingi, sio muadhin peke yake. Desturi ya hii msikiti, cleanliness ya hii msikiti 24 hours zako, ukae hivyo hivyo na Mungu akusaidie inshallah.
Niseme. Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Tayeb, bismillah. Abdul Fattah chukua ya. Tayeb, Abdul Fattah atachukua ya Sheikh Ali, Sheikh Ali.
Haya, Sheikh Ali imamu wetu. Basi Sheikh Ali mnajua wote yeye ni imamu wetu. Sheikh Haji Abdul Fattah atachukua on his behalf. Jazakallah. Asanteni sana. Thank you so much.
Mimi sina certificate lakini niko na
Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah ametuelimisha sana. Ametuelimisha sana. Hata mimi nilikuwa najua Mama Hawa alikuwa anazaa na kijana na msichana kila wakati. Lakini kwa mchana mara mbili nimejua kwa Sheikh Abdallah.
شكرا جزيلا، شكرا شكرا شكرا. طيب، جزاك الله خير.
Okay.
Mheshimiwa, shukran. Hii idea ya kuzungumza hapa katikati ya tarawih ilikuwa fikra ya Abdul Nasir na Mzee Abdul Fattah. Tukasema tuendelee tangu tulipoanza mpaka leo. Mwaka jana mimi nilisema nilipata ofa kwenda Hurlingham, Masjidu Rahma opposite DOD. Walikuwa tayari kuniletea gari na driver niende nimalize kuzungumza nirudi, na mwisho wa mwezi na mwisho wa Ramadhani kumalizika vile vile kuna budget yake, lakini nikakataa. Na mwaka huu vile vile wamenifuata, wanataka mimi niende Hurlingham nizungumze ile mawaidha natoa hapa, tutoe Hurlingham, lakini vile vile nikasema mimi huu ndio msikiti wangu, tumeanza hapa na mimi nitabaki hapa msikitini. Jazakumullah khair. Mimi pia natoa shukrani kwa wote tulioshirikiana pamoja. Tayeb, fursa mwisho ya Dr. Siad, vote of thanks. Dr. Siad, tafadhali. Dr. Siad, tafadhali. Tafadhali, tafadhali Dr. Siad.
Assalamu alaikum. Ni furaha kubwa leo kwa sisi wote leo kukutana hapa kusindikisha maimam zetu kwa hii namna. It is actually very pleasant, very joyful moment, and everybody here was laughing when the chef, when Mheshimiwa was talking about twins, a lady and a girl. Personally, it was my first time to learn about that. Anyway, but for the organizers of this event, I really thank you. It is a moment that we can never forget. It's a moment that we will ever cherish. Na nawatakia heri, and my prayers are that at least next we improve on whatever little maybe we have We've seen maybe suggestion box is not there. If you can place one here so that we can see, we can put whatever we can put as suggestions for improvement. But this is A plus.
Mashallah.
Jazakumullah khairan. Shukran.
Jazakallah khair.
Nataka kusema kidogo.
تفضل حاج، تفضل mheshimiwa. تفضل شيخ.
Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ile kitu nataka kuongeza, kwanza wale watu wanatusalisha, kuna watu wamenificha kabisa, wamefichika kwangu. Kama jana Sheikh yangu Sheikh Madero, Sheikh Madero was my teacher,
Yes, my teacher also.
and he taught us, I was telling him in Standard 4, he taught us the meaning of wala tamnun tastakthir. Sheikh Madero, wala tamnun tastakthir.
تستكثر.
I cannot forget. I was in Standard 4 when his brother taught us.
ما شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الله.
So na huyu mheshimiwa amefikisha babu yake mpaka Sheikh Yonis. Kama ungejua hiyo Sheikh Yonis maana yake, ungelikuja kuona huyu ni mtu muhimu sana kabisa. That lineage in our family, in the society, is a very important lineage. Kufikisha mpaka Sheikh Yonis, Sheikh Abdullah Usaf, huko ukifika, those are not simple people. So mashallah. Then ile kitu nataka kusema kabisa, vile mheshimiwa anasema, standard ya management ya hii msikiti iko juu sana kabisa.
الحمد لله.
Na in management kuna kitu kimoja unaweza kueleza endeza mapango na kuimprove, improve, improve, unafika kiwango. Sasa inatakana mwanaume ambayo inataka kuzia standard kwa hiyo kiwango. Unajua, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
دينكم وأتممت عليكم نعمتي.
Wengine wanalia, nasema ile kitu yote imekuwa tamam, yote nakis inaanza kushuka. So management hii umefikisha standard ya juu kabisa. Sasa vile unataka kuzuia hapo isishuke, ndio kazi.
Kweli.
So that's important. But otherwise, thank you very much, Sheikh Abdullah. I mean, we really appreciate. Me, I'm a bit sickly. I've not been here every time. But when I get time to come, I always want to sit and read Quran. Tunafurahia kabisa hii maneno unaongea hizi. These are very heavy. These are very, very heavy, very heavy matters in religion and very important. The way you select things, vile unachukua pande unafanya ile concrete kabisa, ile mtu ambayo akishikilia hizo tu inafaa maisha yake.
Subhanallah.
Ndio unatuna. Thank you very much. Mungu akuzidishie. Na vile umesema, hiyo ni sasa umemwambiwa to choose between dunia and your religion.
Mashallah.
Na kama ile ayatu takhyir ya Mtume, wale watu wanataka Mungu na prophet yake mnipate, wale wanataka dunia nitaka kuwasamehe.
Sasa. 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 Sasa.
That's what he told his wives.
Sasa.
So it's an issue like that. Ukimwambia kuja hapa ni gari na nini na tena ni pesa, na I know hiyo msikiti ya Hurlingham, wale watu wanaisuka na hiyo msikiti ni watu wakubwa kubwa sana.
Masongo.
Watu sasa ume let down hiyo, ume let down hiyo, na ukasema ndio hii, ukasema ndio hii.
Sasa.
This one God will reward you.
Amin.
Na hii wapi jina yako?
Yahya.
Sheikh Yahya, watu muhimu ya hii misikiti, very important people in this mosque ni huyu Sheikh Yahya.
Mzee Yahya. Mashaallah.
Mimi wakati nakuja naona hapa kila wakati yeye anakaa hiyo kona yake, otherwise hii jamaa, hii jamii yetu hii, Mheshimiwa pia, thank you very much Mheshimiwa. Mimi naona wewe kutoka mbali na Haji Adam kutoka Ramu, mimi naona familia mingi iko hapa. We are happy. Abdul Nasir, mashallah, hii misikiti yetu itaendelea na inshallah itaendelea mpaka juu.
Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mashaallah.
Assalamu alaikum. Yangu ni maneno mbili. Hii misikiti ni ya kila mtu. Tuombeeni wenye wameanza na wamefikisha mpaka kiwango hii. Haijakuja hivi, tulipitia shida mingi, alhamdulillah. So kuna wenzetu ziko hapa, wengine wako nje, tumuombee kwanza, na wazazi yetu pia, wadugu zetu pia, Waislamu yote. Leo Palestine iko na shida, tuombee nchi yetu pia, sababu hatungekuwa na hii amani. Usiku tunakuja late hours, alhamdulillah tuko na usalama. Kuna leo wadugu zetu wanakosa kukunywa maji, hata kupata tende na kwa ngumu. Ukikunya sema alhamdulillah, shukuru Mwenyezi Mungu. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adhabi la shadid. Neema Mwenyezi Mungu lazima tuseme. Ya tatu, kuna mama zetu wametusaidia, tukumbuke kwa dua. Huko juu mkienda, mashallah, carpet, fan, mambo mingi naendelea juu, mashallah.
Mashallah.
Tuwaombee, bado wanafanya mambo mzuri, na tunawaomba hawa inshallah waendelee hivyo. Ya pili, kuna kitabu inazunguka hapa, tunataka kujua shida hii misikiti haishi, ziko mingi, hatuwezi wachia mtu yote. Iko bili ya sitima, iko pay bill. Kwanza mimi pesa ingi kwa mkono yangu, kuna treasury. Ndugu yangu chairman yetu Hussein hata anajua kuna treasury management ya hapa ikubali ba, labda hii mambo ya maji maji hii kidogo labda, alhamdulillah, lakini mambo mengine sisi ni protocol, tunafuata vile sheria iko hivyo ndio tunafanya, na tushukuru Mwenyezi Mungu. Na kuna sheikh mmoja atuombee insha Allah taala, na tuombee nchi yetu, tuombee nchi yetu, usalama ndio kitu maana insha Allah.
Inshallah.
Shukran, jazakallah khairan. On behalf of Northgate tunashukuru ile shida imetokea hapa kidogo kidogo, tusamee, sisi pia ni binadamu, tusamee na mtuombee insha Allah taala.
Amen.
Hii ndio misikiti yenu, tumetoka mbali. Zamani tulikuwa naenda tusali jamia, mwenye hana gari na kwa shida, labda tubebe njiani tuseme tupigane, leo mimi sina gari, mwingine tufate. Lakini alhamdulillah tumetoka kwa mbali. Karibuni watu wanaishi Syokimau, tukue na usalama. Usalama ndio kitu maana sana, tuishi pamoja kama ndugu. Karibuni sana.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad